Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
HEKAHEKA ya leo ikiwa inatokea Nachingwea.
HEKAHEKA anatoka Nachingwea kwa kina Xavier, dereva bajaji ndo ambaye aliweza.
Ah, Xavier.
Huyo Xavier.
Nachingwea kuna nini?
Bwana Nachingwea bwana, kuna tukio ambalo limetokea, nilikuwa naangalia hapa
Yeah.
Na okay.
101.5 Masasi. Usina jamani.
Masasi Nachingwea.
Nachingwea. Kuna tukio ambalo limetokea ambapo kuna mama alipotea. Mimi nipata hizi taarifa kwamba huyo mama amepotea, watu walivyoenda kumwangalia huko porini alipokuwa amepotea wakarudi na ng'ombe. Umeona, baada ya kumkosa huyo mama, alienda kuchunga, yani alienda kupeleka ng'ombe kwa ajili ya kunani, lakini hawakumkuta huyo mama. Sasa nikaambiwa kwamba kuna waganga wamekuja. Unajua tena kinapotokea kitu waganga nao ndo wanapopata fursa.
Imani sasa hizo.
Kwamba huyu mtu amepotea vipi, mtu mzima kama huyu apotee na kuwaje, aache familia yake.
Na hana matatizo ya akili wala nini.
Hana matatizo ya akili, ni mzima kabisa, yuko na mume wake, wana watoto na wana wajukuu.
Sawa.
Kwa hiyo yani kitendo cha yule mama kuwa haonekani, yuko wapi, katafutwa hajapatikana, mpaka taarifa zimefika polisi, ikabidi sasa watu waite waganga wa kienyeji kwa ajili ya kwenda kufanya mambo yao. Na mganga siku zote akifika hakuachi mtupu. Unajua mganga hakuachi mtupu. Lazima akupe jibu. Sasa akawaambia kwamba huyu mama yupo, amechukuliwa tu lakini atarudi. Yupo atarudi, yupo atarudi. Kumbe kiukweli yule mama nafikiri alikutana sio na mnyama huko porini.
We.
Kwa sababu wameenda kumkuta yani baada ya siku 6 katika hizo harakati za kutafutwa na waganga kuambia nyie tulieni atarudi, yupo tu. Umeona eh? Kumbe alikuwa ameshaliwa tayari na mnyama. Sasa nilipata kuzungumza na mume wa huyo mama akiniambia baada ya kumtafuta mke wake muda mrefu na kumkosa, lakini wakaenda wakakuta mwili wake tayari umeshaliwa. Yani mpaka watoto wake wa huyo mama walikuwa wanakataa kwamba yule sio mama yao, wasimzike.
Kwa namna walivyomkuta.
Sio, wakawa wanakataa huyu sio mama yetu, hawezi kuwa hivi. Lakini baba mwenyewe mume wa yule mama akamwambia ni yeye, baada ya kukuta nguo alizokuwa amevaa. Akasema hizi nguo ndo alizokuwa amevaa mke wangu. Sasa msikilize baba jinsi tukio lilivyokuwa.
Ilikuwa juzi majira ya saa 3 nikaitwa na mtendaji, nikaelekezwa tu ya kwamba bwana, utakuwa pole na wewe uwe na moyo wa ujasiri. Kuna mwili tumeugundua kule porini, tunahisi kwamba itakuwa ni huyo huyo, sijui, hebu nenda kajiridhishe kwa kumwangalia. Na mimi nikawa nimeenda kule nikaukuta ule mwili wa marehemu kwa jinsi ulivyo, nikilinganisha na siku aliyepotea hadi kufikia hiyo juzi, ilikuwa ni siku ya 6. Pale nilikuta mifupa tupu huku miguuni, hakuna nyama hata kidogo, ila kuanzia hapa kinane kuja shingoni huku kuja kifuani huku kuna ngozi bado ipo na nyama ipo, na huyo mtu ilionyesha kwamba huyu ni mwanamke. Ila hiki kichwa hiki sikukifunua kwa muda huo, kwa sababu polisi nani, agizo lilisema kwamba hiyo maiti isiguswe. Walipokuja polisi tukaangalia, na kule kulikofunikwa wakafunua kichwani kule, nikaangalia sura nikajua kwamba ni huyo huyo. Lakini sasa wanangu tu hawaaski kwamba huyo ni mama yao, kama huyo ni mwili wa mama yao. Walikataa, wasema huu sio mwili wa mama yetu. Polisi walivyoniruhusu kwamba nizike, nikaambia mimi nikizika nitakuwa sina amani kutokana na watoto wangu, hawaamini kwamba huu ni mwili wa mama yao. Polisi wakasema basi acheni kwanza, tunarudi tunaenda kumchukua daktari aje athibitishe mwili huu ni wa nini. Basi daktari alipokuja pale akathibitisha kwamba huu ni mwili wa binadamu.
Yaani mpaka daktari ilibidi aje kusema, yani sio hata ni mnyama gani ambaye alikuwa amemvamia yule mama na kuwa amemla kiasi hicho mpaka akawa haelewi.
Amemvamia.
Kwa hiyo daktari alivyokuja akahakikisha kwamba huu ni mwili wa mwanadamu, na huyu baba akaulizwa maswali.
Nikaulizwa, wewe mke wako unamfahamu? Ndio. Ehe, maiti hii iliyopo hapa unaizungumziaje kulinganisha na mwili wa mke wako? Nikaambia kwanza, hii bukta ni ya mke wangu, hii ni ya mke wangu, huu mzula ni wa mke wangu, hili gauni ni la mke wangu, na ushahidi tosha kwamba mwili huu utakuwa ni wa mke wangu. Labda kinachowafanya watoto wasiamini kwamba nyayo hizi hazikukutwa, ile maiti kwa kuwa ilikuwa imeanguka pale muda mrefu, imeliwaliwa ovyo tu na wanyama, yani mbwa akienda anachukua hiki, mbwa akienda anachukua hiki. Kwa hiyo vyombo vingine vilikuwa vimeng'oka, ikiwemo ni hizo nyayo za miguuni, lakini sehemu za mapaja na mguu chini huku mifupa miwili mnene na mwembamba ilikuwepo, isipokuwa nyayo tu ndio hamna.
Na mke wako alipotea katika mazingira gani? Alikuwaga anaenda wapi?
Yeye hapa alitoka majira ya saa 5 akiwa amepeleka mifugo kwenda kulisha huko tunapowafungiaga fungiaga katika eneo la jela. Kwa hiyo tangu atoke hapo ndo hakurudi tena.
Na mimi nilikuwa nimetoka safari, nilienda msibani. Katika kurudi msibani nikamkuta mama yangu nyumbani, akaniambia mfuate mkeo, ametoka muda mrefu hapa bado hajarudi. Ikawa nimeenda kule, nimetafuta nikakosa kumuona. Nimezunguka maeneo huko na huko, zile sehemu ambazo nilikuwa naashiria kwamba huenda nitakuwa nimemkuta huko. Hata hivyo sikumuona, unaona. Baada yake nikatoa ripoti kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji akaniambia enda kwa mtendaji. Kwa mtendaji nilivyokwenda nikaambiwa saa hizi ni usiku sana, ila akamtazamie kama harudi ama atarudi. Lolote litakalotokea uje utoe ripoti.
Lakini anasema alipofika nyumbani yeye na wanakijiji wenzao wakashauriana kwamba tusilale, tuendeleeni kumtafuta. Kwa hiyo wakamtafuta mpaka usiku huo huo ambao ametoka kwa mtendaji, wakaendelea kumsaka
Wakanishauri usiku ule ule twende tukasake kule. Hapa tulitoka kama saa 4 za usiku kwenda kusaka kule. Tumesaka mpaka tukashindwa, turudi kama saa 8 za usiku. Asubuhi yake tukaenda tena. Tumesaka tukashindwa kumuona. Niliposhindwa kumuona ndo nikaenda tena kwa mtendaji nikamwambia yule mama hakurudi na tulisaka ule usiku na hivi leo tumesaka tumeshindwa. Hivyo nimekuja kukupa ripoti kwamba yule mama hajapatikana, isipokuwa nimekuja kukupa ripoti na pia naomba uniandalie barua nikaitaarifu polisi. Mtendaji akaniandikia barua nikaenda mpaka polisi na nikaambiwa atakapoonekana uje utupe ripoti. Kwa hiyo ikawa tunaendelea na msako hadi kufikia hiyo juzi ndio tukagundua maiti. Tukipiga hesabu toka siku amepotea hadi kufika juzi ni siku 6. Mwili ulishaharibika, umeliwa tu na wanyama, ila tumboni hapa tulikuta pamepasuka, utumbo upo nje. Kwa hiyo sasa kilichomsibu hapo ndo hatujui, lakini mwili nimeona kama ndo ule ule.
Na sehemu ambayo mnaenda kufugia mifugo yenu ni porini sana au ni karibu na makazi ya watu?
Ni karibu na maeneo ya watu wanapokaa. Porini ni porini kwa kuwa hakujalimwa, lakini hakuna umbali wa kutisha. Lakini inawezekana mtu ukikutwa na jambo huko unaweza ukapiga yowe kijijini huko usishikike. Ng'ombe tena, hao ng'ombe tulikuwa tumewavalisha kamba, yani kwamba tukichoka kuwachunga kule tunawafungia kwenye miti. Tunapoona kwamba hapo pana uwezekano wa yeye kupata chakula, basi ile kamba huwa tunaifunga hapo, ng'ombe anazunguka zunguka hapo akiwa anakula, baadaye tunawafungua tunarudisha nyumbani.
Taarifa ya kusikitisha sana hiyo.
Sana, kwa sababu hata hawajui kama huyo mnyama alomvamia mama ni mnyama gani.
Ni mnyama gani? Kwa maana pia ni hatari vile vile kwa hao ambao wapo hapo mpaka sasa hivi, kama mnyama anaweza akafika mpaka maeneo hayo.
Ehe, karibu na watu na akaweza kumvamia huyo mama na kumjeruhi kama hivyo, kumla, yani mpaka wanaye wanamkataa. Lakini anasema ndio hivyo, waganga wakatumia fursa za kujipatia na wenyewe cha kwao baada ya kuona sasa wametafuta sana bila mafanikio.
Yaani sasa katika harakati za kushindwa kutafuta kwa macho kule, tukawa tunatumia wao waganga wa kienyeji. Kila mganga anatuambia huyo mama bado yupo hai, ila isipokuwa tu amewekwa sehemu kwa watu waliomficha kwa mazingira hayo ya utatanishi hayo, lakini huyo mtu bado yupo huko aliko, bado yupo huko alipo, bado yupo. Kwa hiyo tukawa tunataka dawa sasa za kuweza kutuwezesha kumuona ama kuweza kumzindua apate kurudi nyumbani, lakini hata hivyo ilishindikana. Mwisho tunaambiwa kuna maiti kule. Ilibidi tuzike, ingawa watoto walikuwa wanagoma, lakini polisi waliamrisha kuzika baada ya uthibitisho wa daktari. Kwa hiyo sasa na mimi sasa katika kuzika kule sasa sikuzika kwa amri yangu, kwa kuwa wenzangu walikuwa wanagoma hawaziki kwa kutoamini, lakini polisi iliamrisha zikeni. Sasa kwa muda mrefu namna hii, na nyinyi wenyewe mnahakikisha kwamba huu ni mwili wa binadamu, mwache unaishia na wanyama hivi hivi, hicho kitu hakiwezekani, bora mzike. Ni mtu mzima, tumezaa na kujukuu.